Wadau wa sekta mbalimbali wamefufua wito wa kutaka serikali za kaunti za Pwani kuweka mikakati mipya ya kukabiliana na ndege wanaofahamika kama kunguru ambao wameonekana kuwa kero kwa wakazi wengi hapa Pwani. John Vincent na maelezo zaidi.
Katika kaunti za Pwani, idadi ya kurabu imeripotiwa kuongezeka kwa kasi sana kwenye miaka ya hivi majuzi. Swala hili limepelekea idara mbalimbali ikiwemo ile ya utalii kuomba serikali kuchukua hatua mwafaka kukabiliana na swala hili ambalo limezidi kuwaudhi watalii na hata wakaazi wa kaunti hizi. Jaribio la kudhibiti swala hili kwa kutumia sumu ya Starlicide, licha ya kuwa lilikuwa likizaa matunda, lilipingwa na shirika la kitaifa la kusimamia mazingira. Hata hivyo, wakaazi wa Mombasa wameiomba serikali kutumia mbinu zingine ili kutatua swala hili bila kuhusisha matumizi ya pesa nyingi za umma kama ilivyokuwa hapo miaka 4 iliyopita ambapo serikali ya kaunti ya Mombasa iliripotiwa kuwa imepanga kutumia milioni 30 kuwamaliza kunguru hao.
Akikuona umevaa tu nguo ya white anaweza akakunyelea pia. Kwa hivyo wanatuchafulia mazingira. Kuna shedi makubwa makubwa ambayo customer hata akikaa hawezi chafuliwa, itakuwa vizuri.
Tangu kuwasili pwani kwa ndege hawa kutoka Ulaya, wameonekana sana sana katika maeneo ya taka na maeneo yaliyo na vyakula vingi. Pia wamekuwa wakiwahangaisha watalii na wakaazi kwa kuwapokonya vyakula na hata kuwaangushia kinyesi chao, hivyo basi kuwachafua.
Lakini changamoto yetu yenye iko hawa ndege kurabu, customer anaweza kuwa amekaa ameshaagiza kitu kama vile crisps ama soda anakunywa, kurabu anakuja anamkunyia kwa nguo yake. Na kama serikali kuna uwezo wote wa kusaidia kuhusu hawa ndege kurabu, kwa kivyangu mimi nitakuwa nimeshafaidika kulingana na customer wangu atakuwa hawezi kusumbuliwa tena na hawa ndege.
Ndege hawa pia huwakosesha watu ambao wako kwenye starehe zao na yale maeneo ya kujivinjari amani. Tabu zinazoletwa na kurabu haziishii tu kwa kuwanyang'anya vyakula watu, bali pia wanaweza kuwa hatari endapo watagongana na injini za ndege. John Vincent, Runinga ya Boss.